Naam, naam, naam. Ndio tunaanza baba. Tunaanza, ndo majaribio ya kwanza. Hebu tucheki kitu kikali hiki hapa. Naam, naam, kinaitwa Dadake Mume. Ni stori fulani nzuri ya kihisia, ni chombezo ambalo kwa namna fulani limewagusia watu ambao ni familia, ni mtu na wifi yake, ambapo katika mazingira ya kutatanisha wakajikuta wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Chombezo limelenga kufundisha, kuburudisha pamoja na kuelimisha. Kwa hivyo vyote vile halina nia mbaya, lakini nimekaa kisanaa zaidi. Lengo ni kuleta uwezo na namna gani jinsi ni uwezo wangu ulivyokuwa mkali katika nyanja mbalimbali na jinsi gani kalamu ya sisi waandishi ilivyokuwa na uwezo wa kupenya popote katika njia yoyote na bila kuasili wala kuharibu lolote. Naam, tuanze. Naam, mapenzi yalimpeleka ndivyo sivyo, akayachukia kiasi cha kuto kuyatamani tena, akabadilika na kuwa kweli wa duniani. Hakuna aina yoyote ya uchafu ambayo hakuwahi kufanya, vyote alifanya, ila baada ya kuyapa likizo mapenzi kwa muda mrefu usiopungua miaka 5, ndio akaanza kuona dalili ya mwanga kwenye sekta yake hiyo ya mapenzi. Je, ulikuwa ni mwanga kweli? Ilikuwa ni ujinga tu, wala haikuwa mwanga, bali ni kibanzi kwenye jicho langu ndo kilinichanganya na kunipa kivuli cha faraja. Niliposema ngoja niyarudie, nikizani nimepata mlinda ngome kwenye himaya ya hisia zangu, kumbe najidanganya na kujitia ufala. Badala ya kupata mfariji, nimeibukia tena kwa mwanaume mbutuaji. Leonora sentensi hiyo kwenye kinywa chake ilimtoka huku akisindikizia na kipisi cha sigara alichokuwa anakivuta. Akageuka kando na kumtazama Dani mume wake aliyesimama hapo kando. Kavalia kanzu na baragashia na kwenye macho yake kajivesha miwani. Ni kipi kitachonizuia kuchepuka mume? Kama wewe unafanya hayo na zaidi umenishusha hadhi kwenye mchezo huu nikizani wa maana kwako, haikuwa hivyo. Badala yake umenisajili kwenye dirisha dogo. Leonora aliongea huku anamtazama mume wake ambaye hata kuonyesha kujali. Kabla kinywa chake kijafunguka, ile mikunjo tu ya uso na vile anavyokunja mikono ya kanzu yake ndefu aliyovaa ileta picha halisi kuwa mwanaume huyo anataka kuongea kitu cha ujeuri. Nilishajiwekea mikakati kuwa kitachoniumiza kitachoniuzisha ni pesa na si mapenzi. Unavyolalamika hapa nyumbani huli. Hisia na chakula havihusiani mume. Labda ya chakula uiulize njaa, sio moyo. Kwa hiyo unanipandishia sio? Mimi nakoroma na wewe unakoroma. Hapana, nisamehe kama kauli yangu itakuwa imekukwaza, ila msingi wa hoja yangu una ukweli ndani yake. Yaani ninachosema namaanisha. Kwa nini ulinificha mume? Hukusema? Hukusema kuwa una mwanamke mwingine ambaye ni mke mkubwa? Ilikuwa ni mbinu ya kukupata, lakini si nimekuoa tayari? Upo ndani ya mjumba huu mwenyewe peke yako umetaradadi. Na isitoshe mimi ni mtoto wa Kiislamu kwa misingi ya dini yetu, wala sio kosa. Leonora kusikia alivuta kwa uchungu sigara, kisha kile kipisi kilichobaki akakitupa sakafuni. Mwanamke alikuwa ndani ya nguo nyeupe ya kulalia iliyomwishia kwenye mapaja. Yote meupe ya kung'aa yalikuwa wazi. Misingi ya dini yako haihusiani na makubaliano yetu tuliyokubaliana mimi na wewe. Nilikwambia kabisa na acha ujinga wote niliyokuwa nafanya mwanzo. Na iacha kampani ya marafiki zangu ya kujiuza na kuuza baa.
Nikaiua nafsi yangu huku mwili ukiwa bado hai. Nikuinua wewe kama mume, jina lako likue. Nisiende kokote, nisaulike kabisa na wote, hata kwa wale wa karibu waliokuwa wananijua, ili nizilinde ndoto zako wewe. Kwenye hayo yote nilikubali kwa sharti moja tu. Penzi langu sitaki kushare na mwingine. Ila wewe umekiuka, bado unaona sawa na kuhisi kama nakosea kukupa lawama. Leonora aliongea huku akimtazama mume wake. Muda huu walikuwa karibu kabisa. Mwanaume badala ya kujibu akalifuata begi lake kubwa kiasi ambalo ilikuwa chini ya sakafu pale chumbani, limeandaliwa kwa kila kitu tayari. Nachelewa safari, usitaki niahirishe kisa mada zako za kijinga, aliongea yule mwanaume huku akiinua begi lake. Akampita mkewe kibabe na kumpiga kibega. Puh. Twende nisindikize, sina muda wa kupoteza hapa, na kesho inabidi niwe Arusha, aliongea Dani, mume wa Deonora. Mke alitabasamu na kumwangalia mume wake, akamwambia, twende nikusindikize, ila jua nami nitaitafuta amani ya moyo wangu kama ulivyofanya wewe. Dani kusikia aligeuka, maana tayari hatua yake moja ya mguu ilishapigwa kwa ajili ya kutoka nje. Jaribu uone, mwenyewe unajua kuwa hapa Kibaha hakuna sehemu usionijua. Taarifa zako zote nitazipata. Hapo ndio utauona moto. Na mwenyewe unanijua. Licha ya vizingiti vyote ulivyoniwekea kipindi kile, bado haikunizuia kufanya mambo yangu nilipotaka. Kuacha ujinga niliamua mwenyewe, sio kwa shinikizo. Sasa nimemisi michezo ile. Wakwenda aende na wakubaki tubaki, tuendelee kufanya yetu. Unanitibua nyongo Deonora, Dani aliongea huku akimkaribia mkewe kwa kasi huku ameinua mkono. Ampige kofi? Hapana, anampenda sana hani wake. Mkono ule uliokuwa umemwinukia mkewe kwa ukakamavu huku ukitetemeka ukalegea, na muda mfupi baadaye ukashuka na kubaki tu unabembea. Hilo likamwongezea kiburi Deonora. Kama ujuavyo wanawake walivyohodari kuzitumia hizi nafasi. Nipige sasa, wewe si kidume? Nipige uone tofauti kati yangu na yako. Wala sitakupiga kwa mkono, ila nitakupiga na kipigo chake kitakuliza, aliongea Deonora huku amemdindishia mumewe kifua chake chenye chuchu dede. Mwanaume akatoka kwa kasi na kuingia chooni. Tena kamasi nyembamba za mawazo zinamchuruzika puani. Aliwaza, maana anamjua mkewe alivyomtata kwenye hayo masuala ya shari. Huku alitoa simu yake na kumtafuta mtu aliyeamini huyu pekee ndio anayejua mambo yake. Ni ndugu, ila akamfanya awe zaidi ya rafiki na mtunza siri za moyo wake, maana wameshibana sana. Halo dada, aliongea Dani huku anahema akimtaja mtu aliyempigia. Mtu kuntu, mtu ambaye ukaribu wao ni zaidi ya kopo na mfuniko. Dani, mbona unaongea unahema hivyo? Ama na leo askari umepiga mabomu nje ya mahakama? Wanaonea sana nyie wa vyama vya upinzani. Dada, si bora ungepiga mahakamani ningejua ni kule tu. Ila nyumbani kuna amani. Hili nilopigwa sasa ni bomu la ndoa. Mke wangu Deonora kajua kuwa pana mke mkubwa, na mbaya zaidi katangaza vita na mimi kuwa atanikomesha. Nani kamwambia sasa? Majirani visilani wasiopenda kuona Dani nikifurahi. Da, tafanyaje sasa hapo kaka? Sijui. Mbaya leo ninasafiri kikazi kwenda mkoani. Yeye namwacha nyumbani. Huo sasa si ndio mwanzo mzuri wa vita yake. Da, ona kaka. Tulikuuliza mwanamke kutoka kitambaa cheupe utamuweza? Ukasema unayaweza yote katika yeye. Bora ungemuoa sikujua mke aliyekuwa ni chaguo la mama. Ukatudharau na kukuchagulia mke na kuona tunatumia mfumo wa kizamani. Ukamwacha na kumchukua huyu wa kudanga. Sikujua akaolewa na mzengili.
Saizi mzee yule anakula mema ya nchi. Wewe ulitegemea kuna siku mzee Ngili ataota kitambi? Mzee ambaye ni mwembamba wa asili, asiye na matumaini ya kunenepa hata kwa maombi. Sasa na kitumbo tele, mbele sikujua yule mwanamke bora. Hayo yamewezekana. Wewe na wakudanga wako sasa anakupeleka mputa. Kila siku unapukutika mwili kutokana na kuhalisha chooni kwa mawazo. Dani ndio ikazidi kumchoma. Huu sio muda wa kunilaumu, naomba unipe mbinu. Lazima nikupe na vidonge vyako. We kaka ukua na kiuno kama nyigu, ila mbele ya kudanga wako yamewezekana. Ila usiumie sana, kwa kuwa nimetoka kumaliza chuo, nipo hapa kwa mama, hapa hapa Kibaha. Wacha nije kwako. Na umesema unatoka, hakuna mwangalizi. Basi mimi nikija na ikaba hiyo nafasi, nimkomeshe huyo muuza kitumbua. Kama alizoea kuuza, sasa atafungishwa duka. Kisiki nimekuja, hakuna kuuza. Ewa, we ni bonge la dada, nakuaminia. Hilo jambo hata sikuwa nimewaza. Usiwaze kaka, wewe ni kaka yetu kipenzi, sio wote tuliobaki ni wa kike. Lazima nikulinde kwa gharama yoyote ile. Wakudanga usimwambie lolote, ila jua tu ukishatoka jioni ya leo nitakuja. Asikuzingue kabisa huyo mwanamke. Nampenda kweli, ila safari hii naona nafosi ambacho kiko nje ya uwezo wangu. Kama mwanaume sina budi kusimama kwenye nafasi yangu. Eti anasema nichague kati ya mke mkubwa ama yeye. Ye mweu nini? Kwetu hajui kwetu kwenye familia uko mwanaume peke yako, na ndio tunakutegemea kuendeleza ukoo. Umchague yeye peke yake, amekuwa mama huyo. Hilo limeisha, nakuja kumnyosha. Asituletee dandala zake. Asante dada. Da, we ni bonge la dada, una akili sana. Usijali kaka yetu. Walau sasa Dani alianza kupata faraja. Sura ikaneemeka kwa amani ile iliyotokana na ushauri wa dadake, ushauri uliomfaa sana yeye, hasa kwa ule upepo mbaya uliokuwa umeipitia ndoa yake. Ile simu ya dadake akaikata, akazitembeza hatua zake mbili ndefu, mlango wa choo kama ameufikia tayari, akavuta akavuta tayari kwa kutoka nje. Ila macho yalimtoka alipokumbana na mkewe uso kwa uso, na mkononi kakamata fegi yake aliyoibana kwa vidole viwili. Hapa mpenzi msikilizaji, wacha nikuweke sawa. Moja ya tabia ya Denola kutokana na maisha yake aliyopitia na zile mbilinga alizopitia, alikuwa anajiuza, pia alikuwa anauza baa. Amepitia uhuni mwingi, mambo mengi yale ya mtaani nini, ndio maana ni hapo nakuta anavuta sigara. Ni moja ya vitu ambavyo bado havijamtoka, lakini ametulia na ameamua kukaa kwenye ndoa yake. Sema tu kuvuta sigara bado hajaacha, ila tabia nyingine zote mbaya mbaya alikuwa tayari ameshaziacha. Wacha tuendelee na stori yetu, tuendelee na moto wetu. Macho yalimtoka alipokumbana na mkewe uso kwa uso, na mkononi kaikamata fegi yake aliyoibana na vidole viwili. Sigara zako nishakukataza. Nyumba nzima inanuka masigara kama tunaishi ndani ya bomba la pikipiki. Leonora, hujui sigara ni hatari? Hilo aliongea Dani, wakati huo moyoni ana wasiwasi kwamba huenda mkewe kasikia alivyokuwa anaongea na dada yake kule chooni. Naweza acha sigara alafu nikafa kwa stress za mapenzi. Bora nini? Wacha ionekane nimejua mwenyewe kuliko kumalizwa kifala na mjinga ambaye kuondoka kwangu hakumpunguzii kitu, aliongea Leonora. Tena sigara yake mdomoni aliyoitoa punde, mara hii nyingine akaivuta pafu moja, kisha kile kimoshi akakipuliza kwa kasi, kikatoka kwa kunyoka kama moshi wa roketi inayopita angani. Nahitaji kwenda kazini kwa amani mke, sio hayo magumu unayoanzisha.
Huwezi toka kwa amani huku nyuma umeacha vita ambayo wewe kwa asilimia zote umehusika. Ni bora utulie tuyamalize kuliko kuondoka na kumwacha mwenzako bado donda la roho linamfukuta. Solution na nani? Wewe? Hapana. Najua kabisa hii halitoisha. Patakuwa na mwendelezo usiotamatika kama tamthilia za Kihindi. Kazi ndio kila kitu, mapenzi yapo na nitayakuta tu. Mwa. Aliongea Dani, akamsogelea mkewe na kumbusu kibabe. Akamwacha pale nje ya mlango wa choo amesimama, bado anabumbuazi. Yeye akaenda chumbani na kubeba begi lake. Dani huyo amekasirika, hataki masiala kwenye nyumba yake. Ili anafika sebleni, anamkuta mkewe akiwa kasimama kwenye mlango wa kutokea nje. Mkewe ni nani huyo? Yaani namaanisha Deonora, ambaye mlangoni alikuwa amesimama na kinguo chake cha kulalia ambacho kimeishia juu sana mpaka kikaacha mapaja yake wazi, bila kusahau kifua chake kile. Tushasema pale, tushazipa sifa zake. Ati anamzuia mumeo asipite. Alichoambulia sasa ni kikumbo, kisha mumeo akatoka nje. Mume, jua hauna zamani yenye kuipiku zamani yangu. Usijidanganye kuwa maisha yako yataendelea. Utaishi kwa kufanya mambo yako bila kuzuiwa kama ulivyokuwa ukiishi mwanzo kabla ya kunipata. Mapenzi yana nguvu, huwa inaifuta zamani yako yote na kuianzisha yake mpya. Deonora aliongea kwa uchungu. Wakati huo tayari wote walishakuwa nje ya nyumba yao. Dani yuko mbele, hatua anazikimbiza kibabe, mkewe nyuma anafuatia kwa kujiforce kama kenge aliyejipendekeza kwenye msafara wa mamba. Na kwenda nitarudi baada ya wiki mbili. Hivyo tu, Dani alijibu kwa kifupi. Usisahau pia, jua mapenzi ni kama maji kwa mwanamke. Kila hatua anayopiga na maamuzi anayochukua huwa vinampeleka mbele, sio nyuma tena. Hana chaguo la kurudi nyuma hata akitaka. Kila mahusiano unayoanzisha huwa yanaacha alama isiyofutika kwenye moyo na kwenye mwili. Ndio maana huwa tunajuta sana sisi wanawake, tukijua uchaguzi tulioufanya haukuwa uchaguzi mzuri. Hela ya matumizi nimeacha kwenye drawer iliyo kitandani kichwani pa. Hilo ndio la maana kunijibu mke wako kuzidi nayo kwambia? Aliuliza Deonora. Bye mke wangu, ubaki salama. Siku nitayorudi nitakupigia simu. Wewe unaichaji ili iwe hewani. Aliongea Dani huku akiingia ndani ya gari yake. Kisha akafunga mlango. Mume, nenda kanifungulie geti. Dani aliongea huku akiwa na sura ya mbuzi. Alipoona mkewe hamjibu bali amebaki amenuna nje ya gari, akashuka na kwenda kufungua geti mwenyewe. Kisha akarudi na kupanda gari. Sasa alitoka kasi bila kuhitaji mjadala mwingine. Unayonitendea utaishi Dani. Usiniletee ufala. Deonora aliongea kwa sauti ya juu, akainama na kulia huku mikono kaiweka kwenye magoti. Kusema alimtukana mumewe? Hapana, tayari palikuwa na umbali, hivyo tusi lake liliishia kwenye gari ya mumewe iliyokuwa inazidi kutokomea. Na hapa ndo mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Mdau, kipande changu cha kwanza na ndo nimeweka historia. Kama kawaida, mwandishi wako ni Dastan Kahwili, Story Killer kwa jina la uandishi. Na tukutane kwa wakati mwingine. Mambo yakikaa vizuri, nataka nitengeneze ratiba yangu nzuri, siku ambazo nitakuwa na posti, ili kabisa kwenye akili yako unajua siku fulani na siku fulani hadithi nitakuwa naiweka. Lakini kwa sasa wacha tuishi na mfumo huu kwa hiki kipande cha kwanza, na nadhani sitakawia, nitaweka kingine na kingine. Huu ni mwanzo wa moto tuliowasha, hautazima bali utazidi kuwaka zaidi na zaidi. Usitoke na usibanduke kwenye ukurasa, kwenye page yangu ya YouTube. Vitu vizuri vipo vingi, Na vinaendelea kuja. Kwa maoni na ushauri, namba yangu ni ile ile ya WhatsApp 0627 79 06 47. Endelea kujumuika nami. Asante.